Bismillahi rahmani rahim. Ahbabi alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa tuweze kukumbushana mmoja ya sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya kila siku kabla ya kutoka nyumbani. Na ukumbusho huu ni kwa sababu sisi sunna hii tumeiondoa katika maisha yetu na kuisahau kabisa, hali ya kuwa iko na manufaa makubwa ndani ya maisha yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yule ambaye atakayetoka katika nyumba yake na akasema bismillah, na anza kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkaltu ala Allah, na ninamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii kutoka kwangu kwenda katika mihangaiko yangu haijatokamana kwa sababu niko na nguvu ama niko na ujanja, bali wala haula wala quwata illa billah, hakuna hila yoyote ile na wala hakuna nguvu yoyote ile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyo ataambiwa wakati atakapokwenda, laqad hudita, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza. Wakufita, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huko unapokwenda katika mihangaiko yako basi atakutosheleza. Wauqita, na huko ambapo nakwenda basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukukinga ama kukuwekea kinga. Ndugu zanguni katika imani, ni wengi sana tumewasikia ama tumewaona hakika wakitoka asubuhi kuelekea katika makazi yao ama kuelekea katika sehemu zao za kutafuta riziki, hakika wakifika huko mara wamegongwa, mara amekufa, mara ameumwa, mara amepatwa na aina ya madhara tofauti tofauti. Lakini endapo utakuwa ni mwenye kusoma dua kama hii ikaiweka katika maisha yako, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huko utakapokwenda atakuwa ni mwenye kukuongoza, jambo la kwanza. Vile vile katika riziki ambazo unaenda kuzitafuta, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukutosheleza. Hakika huko ambapo utakuwa umekwenda, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukukinga. Na mwisho kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anakuweka mbali na shaitani alayhi laana. Basi ndugu yangu, chukua ujumbe huu, usitosheke kuwa na huu ujumbe, bali wapelekee na wengine ili waweze kupata faida kutoka ndani ya ujumbe huu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.